Mwenyekiti, yani mimi nitajitahidi niwe karibu na Yesu. Kwa sababu watakuwa wanapita hivi. Kama ni mchawi, unajua aibu ya milele, misukule yote 1667 aliyoifuga inatokelezea, anaenda. Ndio aibu hiyo, unatembezwa. Yaani kuna mtu atashanga, jamani, na wewe. Aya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 . Ikatae aibu, ikimbie aibu. Haleluya. Na turudie kwenye Upentekoste, mwenyekiti. Hiyo miaka uliopewa hicho kiti, tujitahidi. Hawa watu wa Mungu hawa tuwagonge nyundo. Akija EAGT anagongwa, akienda TG anagongwa, akienda FPCT anagongwa. Sasa mimi nikigonga huku wewe ukilegeza, wanaanza kusema mbona mwenyekiti kalegeza? Tugonge tu hawa, wasipotoa sadaka wasitoe, wasipotoa zaka wasitoe, tutalima na sisi tuna nguvu. Haleluya. Nataka niseme dhambi ni mbaya. Dakika unakufa ni ama unaiona nuru ama unapokelewa na majini. Wale wenye hizi kucha za bandia nzuri nzuri na zile kope za hivi na kibandiko kwenye macho, kwanza watayang'oa kutoka kwenye mwili wako, alafu wanakusukumizia huko. Mbia hivi vifaa huko wala havijulikani. Uliokuwa unataka unawaita wabaki huko. Hiyo siku ni wakati wowote. Haleluya. Lakini ujue ya kwamba siku zinakwenda kasi na Yesu anarudi. Ukiona dalili zinazoendelea na hasa vita, juzi nikawa nasikia kuhusu Wapalestina na Israeli na vita inayoendelea. Ukiona Wayahudi wanapiga kila mtu bila kosa, mara wanapiga Qatar, unashangaa wanawezaje kupiga Qatar? Wanasema hata kule kuna Hamas. Wala wapige hivi, mara wapige hivi, ujue ya kwamba kuna kitu. Yesu anarudi. Kabla hujafa ama Yesu hajarudi kwenye unyakuo, acha dhambi, acha uongo. Wengine wanajitahidi, yeye haui, hanywi pombe, hazini, lakini mnafiki, mwongo, acha kila kitu. Utazuiliwa tu kuingia kwa ajili ya unafiki tu.